Mazee, hello guys, welcome back here at Hamo Official Channel. Mazee, siku hizi nimefurahia venye mnaniona hapa. I'm that kind of guy, eh? Ndo tunaamka tukahave shower kidogo, tuchangamkie, we face the new day, tuone venye siku itakuwa. So you had everything. And it's true that maybe the guy anaweza kuwa amechange because I told you amerelease watu wengi sana. Napigiwa tu masimu, sijui eti Hamo, thank you very much, sijui kusaidia akina Doreen, sijui akina nani. Amerelease ile maovu yote alikuwa ameficha, amekuja amerelease out and I'm happy about that. So if the guy amekuja kuchange, that's well and good. Hiyo ni poa sana kama amechange. Unajua hakuna mtu hawezi badilika. Kama ameamua ni kubadilika, asirudie maovu. Na mimi niamini that amebadilika, labda nimuone Mr. Maxwell mwenyewe kanisani akitubu dhambi, na si tu kuombewa, a very strong deliverance. Huyu hataki hii ati kale ka deliverance tu kidogo kidogo ya maombi, anafaa aombewe. Now those people those men of God wanajua kuomba, si ati unajua, si kila mtu anajua kuomba ati anakuja hapa amekuwa nimekudeliver. Iwezekano hata aende kwa hiyo Pastor Ezekiel, aende kwa hao watu wachungaji wenye tamfanya kumdeliver, because the guys of the prayers, not only prayers, he need to be delivered na akuwe amepewa mwili ingine mpya, na ili asirudie hizi vitu zingine zote za maovu, na ili mimi niamini mimi mwenyewe, I have to see him in church. Juu mimi akiweza badilika, who am I? I do forgive and I forget the past. If he changes na yeye nione hii niyo amebadilika, we will unite, tuta unite na tutabonga vitu mingi sana. Na kusema ni ati amechange zile vitu zote, maybe akubali. Kama mimi nilikubali after nimechange, nilikubali ile lifestyle nilikuwa nakaa ya kipesa kipesa, niliamua tu nifilisike tu nikae mimi kama Hamo venye mnaona hapa saa hii, nipoteze vitu zenye nilikuwa nazo, vitu expensive, juu tu ya kukubali Mungu. If atafanya hivyo, zile mansion zote ako nazo zenye amewekwa maybe illegally through maybe sacrifices, achane nazo. Magari zenye ako nazo, because the guy has a lot of wealth maybe that maybe is acquired in another manner. Kama atakubali kuachana hizo vitu zote, ndio mimi nitakubali that Mr. Maxwell amechange. Mimi niliamua na nikajua hizi ni vitu za kutafuta. I was only left with this car. Hii gari mnaona hapa, hii ndio tu niliachwa nayo. Na this car si ati nilitafuta, hii nilitafuta hata kama hatujanyoa na Mr. Maxwell. The others that I acquired with Mr. Maxwell sijui kwenye zilienda. The plot sijui kwenye zilienda. So mimi hata mkiniona hapa mazee ni kuhustle. Mimi nang'ang'ana, ni kung'ang'ana tu. Unalala njaa unazoea. Unafungua nyumba unazoea. Hiyo ndio lifestyle siku hizi tunaishi. Na kupambana bado unapambana pia na malon zinakukimbiza, but you have to struggle. Lazima ustruggle wewe kama humankind. So sijui itakuwaje because I was called, my mother alinipigia this early in the morning, akaniambia hata tupatane. Ya, na nikajaribu kusikiza mamangu hivi, nasikia ni mtu hajafurahia. I don't know the reason as to why. Juu nikijaribu kumuuliza about the health condition, he is not open out. Tulikuwa tupatane jana jana, akaniambia ametoka, alikuwa ameenda hospitali kuangalia ma checkups kidogo kidogo hivi, lakini mamangu ni yule mtu hajaiamini that Hamo alibadilika. Hamo alibadilika. So hata mimi nikienda kwake I can't face her peke yangu juu sijui kama ataniamini. I have to sign maybe a friend, na ikiwezekana pia mimi niende na mchungaji ili mamangu aamini. Juu mamangu hajaiamini that mimi mwenyewe nilibadilika. Nilijaribu kumsikiza kwa simu akaniambia no, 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 you can't change. You can't change. Nikajaribu kumwambia ile lifestyle na hisi saa hii haizi amini. Haizi amini. So I try and find someone else, maybe marafiki wawili hivi, a man of God. Pia inafaa aombewe juu maybe maovu yenye alikuwa anaona huko it's something yenye hapa kila mtu anafaa kanisa, from mother, from Tabitha, wote wanafaa maombi. Tunafaa tuwaombee because we don't know maybe what's in their mind. Hatujui chenye kiko kwa akili zao, maybe vitu zenye walikuwa wanaona, vitu zenye walikuwa wanapitia. So ni watu pia wanafaa wapewe counseling, a lot of counseling, tujue what was maybe happening into their daily lives. So I'll be leaving maybe either today Ama tomorrow in the course of the day, sijajua vizuri, tajaribu kupiga mamangu nimuulize venye yako, juu nilijaribu kumuuliza mpaka location akaniambia ukijipata time I'll pin your location utakam. So because sidhani yako home, sidhani yako home, because nikijaribu kumrudisha in step in kwa some few steps about maybe my late grandmother wakati alipass. Najua vitu mingi zili happen about the possession of the property of my grandmother, sijui everything na kuhusiana hizi story zote, kusikia mamangu si mamangu tu, ni mama wa kambo, sijuangi na hizo si story mi ni story mi sipendi kufuatilia. As far as mimi alinilea nikafika penye niko saa hii, sidhani kuna mtu anaweza kuja ingilie katikati aniambie that Hamo, this is not your mother, at this is not your mother, ni mama wa kambo ama si huyu asia. Unajua kuna story mingi nilijaribu kusikia sia after kuzaliwa ati huyu alikutema, because nilijaribu kuulizaje, ati mimi nililelewa maybe na shosho yangu na kufikia hizo story, how comes my grandmother alinilea na mimi nimegrow like nikijua my grandmother niye mamangu. Just as you grow unaenda tu ukiwa wise and wise and wise. So mimi futa kuuliza nikamwambia unakuanga na mama na ni huyu na alikutupa na akaenda sijui wapi. So as far as ni alinizaa, hata anitupe, mimi ni damu yake. Na sitaikubali that mtu akuja ingililia katikati yangu na familia yangu. Hiyo ni kitu that's something I decided. Hiyo ni kitu nilidecide. Hakuna mtu atatoka na huko nje akuje ingilie familia yangu katikati. I know that's my mother. Although my grandmother alinilea alone, najua maybe nasaidi sana na nasaidia grandmother yangu because ni yeye alinilea nikafikia maybe penye nilifikia. And that's something also we are supposed to sit down as a family in the community tuongelele, because stories zimechemka. Umesikia mpaka the story na possession of the properties zenye shosho yangu iliniachia. The family has been fighting day in, day out. Wamekuwa wakichapana daily daily about my property, the possession. So wanataka kujua kwa nini niliachiwa mali na shosho yangu. You unajaribu kuwa explainia but no one is getting. So the family from that time inakuanga vita vita, wanashikwa, wanakamatwa. But this is a will that it was written by my grandmother and I can do nothing about it. I can do nothing. Mali aliandika vile Hamo. And that's why mi sipendi kupigania vitu. Unajua maybe walitafuta wao wenyewe. Hiyo ni mali walitafuta wao wenyewe. So sisi huku tuna hustle na tunazidi tu kumwomba Mungu. You know God is the Mungu atatuguide, atatuambia we should pass through this way, pass through, atatuonyesha njia that is. And we are hoping for the best. Tujue itakuwa vipi. So also, another thing that I also decided, eh? Maybe by part of my family, never will lie. Ati nimletee mamangu hapa, nimletee brother yangu hapa, nimletee shoshangu hapa. Mnaharibu. Mnaharibu. Sitaifanya hivyo. It's me and me alone. Leave my family alone. Najua hii mi sidaganyangi. Kasi ingeleta mamangu hapa kwa set, vitu hazingefanyika. Kasi ingeleta Tabitha, my past wife, vitu hazingefanyika venye zimefanyika saa hii. And maybe this media, social media is good and is bad. Inasaidia, yes, inaokolea because yes, uokolea, mimi sidaganyangi, inaokoleanga, lakini on the other side bado inaharibu. So you have to be keen when you approach on the social, the maybe the media itself. You have to be very much keen on what you do and what you say. So mi nilikuwa tu nataka kuwapea that small update, yeah, that everyone is safe. Everyone is safe. The only person, but I don't know about her story, ni this lady called Mama Preshi. Mama Preshi. Kumbuka Mama Preshi alikuwa the wife to Ali, na Ali alikuwa mtoto wa Maxwell. Of which me after tuachana hizo story, mi sijuangi venye vitu zilianza, sijuangi kama Ali alizikwa, sijuangi what happened, sijuangi story ya Mama Preshi. I'll try maybe do a follow up nisikie kama mtoto wake alipatikana. I try my best. Jua I think the numbers nilidelete kwa simu yangu. I still do up a follow up. I'll still do up a follow up. And maybe unajua after me, wacha niseme tu kweli, after mimi ilifikia some point tukaanza kufight na these angels, eh? Angel Akoth, Mlokozi, Ali, tukaanza kufight na those spirits, na mimi nikawatema na nikaamua tu wasikai nitokelezea, because sometimes unajua some things that zilikuwa zina happen in my life, sikuwa na, ilikuwa inafika fika some point sasa sikuwa naamini these angels.
But maybe if this guy has changed, Mr. Maxwell, human is to error. Human is to error. Maybe through the help of these angels, eh? I call upon wajitokezee maybe kwenye wako wakuja tusaidie, wakuja tusaidie. Bako alilest, sijamsikia. Na mimi nasemanga it's a spirit, unajua spirit ikisha lest alafu irudi ikiwa mtu akisha kufa alafu akuje in form of a spirit, it means that hiyo spirit imekuja out of a revenge ama imekuja kusaidia. And you know God was a good spirit alikuwa anasaidia, you know Ali alikuwa na guide, Muloko, those spirit walikuwa na to guide on how to do in daily basis. So I try do up a follow up, nijue mwapreshi venye yako, venye anaishi, because after everything mi nilisahau na nikaishi maisha yangu. So it's better mimi if the guy amebadilika, it's better nifuatilie nijue kwenye yako. Second thing, nijue kama mtoto wake amepatikana, because pia ni mama, unajua uchungu wa mwana ujue ni mzazi, so you must do a follow up. Nitafuatilia mjue kama huyo mtoto alipatikana. Again, sitataka kuingilia vitu na Maxwell sana kama sijamsoma ama sijamjua vizuri. I try maybe I do a follow up nijue kama huyu Ali alizikwa. And also I try and approach maybe some of the best friends of this guy, because I know, najua marafiki wa Maxwell. Nawajua sana, because I also received a phone call yesterday in the morning from this guy called Mr. Maji. Alinipigia simu jana asubuhi. Alikuwa anataka tuonane, nikamwambia I don't have that time. Na it's like mimi wananitaka sana, sijui those why nakaa ile inaitangwa 50-50. I don't know what something wananitaka, because me after kunipigia simu, "Hey, hello Hamo, uko aje, long time." Nikamwambia ni it's Mr. Matthew, nilikuwa nataka tupatane tuongee because mwenye stories zimefika saa hii mimi nimeonelea heri sijui niachane na Mr. So hizo ni story mingi, I have to keep quiet. Nilisema najichunguzia mimi mwenyewe, sitaki mtu wa kunichunguzia. I do up a follow up on myself, nijue what they are up to, because Mr. Maxwell akiwa amechange all of a sudden, anachana na madhambi zote, there must be a big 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 reason as to that. There must be. Na hiyo reason ndo nataka kujua ni gani. Kama ameamua kuacha maovu, the better. Kama ameamua kuacha maovu, the better of him. So I don't have much to say. I don't have much. I can see maybe the progress in terms of maybe content ama viewers. Yes, haiwezi kuwa that ilikuwa venye ilikuwa kitambo. So I'm calling up upon all our fans kwenye tu wako mtu support. That's maybe through subscribing, muendelee kuwatch, kushare our content ili pia si tusonge. We are trying to help. And if Mr. Maxwell ame change, we know we are going to have a good impact on lives. Mi kama ame change, mi ni nani nikatae kama Hamo? We shall reconcile, nimsamehe because you know what he did families. Pia mi nisafishe jina on my side because nimeharibu jina kwa familia mingi, from the story of Stacy, from the story of Tabitha, from everyone. Nimeharibu story, nimejispoil. So nitajaribu if amechange, tutakaa chini pia si tuko na handshake. Handshake is not bad. Tutakaa chini pia si tuzungumze, tujue on what we have to do. So I want to live. I want to live right now. Mnaona niko tu hapa nje ya gari, nitafute mamangu. You know I miss my mom. Also I know you also miss my mom also. The way maybe alikuwa jovial, because I don't remember maybe my last time kumwona my mom. I don't remember ilikuwa when. Maybe 7, maybe 6 or 7 months. Huko ilikuwa kitambo. Kwa zile ni ile time tu tulikuwa na use. Wazee imekuwa long. Imekuwa long, imekuwa long, imekuwa long. So I also miss her. Najua mna miss. Sijui whether nitamleta kwa kamera mmuone tu bila kuzungumza. I don't know kama atakubali. Juu mamangu kama kuna kitu aliogopa ni the camera. The camera aliogopa sana by the way. So I try, nitajua venye nitafanya. Kama atakubali, mtamuona, mtamsalimia na atamwambia what next. Na atamwambia, na if atakubali kutuongelesha atuambie kwenye alikuwa, because also pia mimi naweza taka kujua kwenye alikuwa, venye alikuwa anaishi, walikuwa na akina nani, walikuwa wanafanyiwa nini.
Hiyo ni umbea tunafaa tuchunguze na tujue. Not the story about my mom. I also have to visit the family of Tabitha. Niliongea na mamake jana, akasikia tu ako tu poa, so I also visit the family, nimjulie hali. As also I give her, nitampatia the good news from me, no, the bad news about what happened, na atanisikiza. She was my wife, I still have to care. Kumbuka tu ako pia na mtoto wangu Tamara, na she knows me, so I do have a follow up also on Tabitha, na nitamleta, nitamuongelesha just for some few minutes, but si ati tunashindanga na wao hapa kila tukitembea tunatembea na mamangu akifanya hivi. Unajua social media ilikuwa ni ile kitu ati mpaka ukinunua kitu lazima watu wajue. No, I'll keep silent about maybe my family, about everything. Kama ni mi Hamo mnataka, I'm available at any time. I'm available at any time. Oh, so maybe mi kuwashukuru maybe watu kadhaa wenye wamekuwa kitu maybe in terms of prayers, wako wengi sana, wako wengi, very very many people wako hapo wenye walikuwa natuombea, walikuwa natusupport, akina Mama Tony, akina Mama Yvonne, you are there, all those people, akina Mama Jaden, a person who has been so much supportive. We love you so much, tunaku appreciate. We as Hamo Official, ama mimi kama Hamo Official, we love you. I love you so much. So that's everything. Sijui nitaongeza nini ama nitasema nini. You just guy continue subscribing, like hapa kwa channel, comment and share. I'll also find akina Diki because nimejaribu kufikia some few minutes ago wako mteja. So na watu wakiwa mteja, mtu na bibi yake, you have to think about it. Juu kuna watu wananipigia sasa, tunataka kwenda kuona mtoto, so I have to know why lazima nijue kwa nini wako mteja. I still have that heart of caring, so lazima pia unijue bona wako mteja. But first of all ni kutoka hapa, I'm not wasting time. Mamangu akishampigia nipigie location because I think hayuko home, ametafuta a safer place. So and maybe I won't show up the place because of maybe security purpose. So but maybe we can find another place yenye tunaweza enda kufanya kumhoji kidogo, but si kwenye yako. So I'm leaving right now to a known place, but the place nitaambiwa na mamangu tujue venye yako and everything will be good. So in the meantime, continue subscribing, like and share hapa kwa Hamo Official channel. And I love you so much guy, until we meet next time. Thank you so much.